Kwa hiyo hakikisha unakuwa mwanafunzi. Kabla ya kuwa mfuasi wa Yesu, lazima uhakikishe unakuwa mwanafunzi. Huwezi kujifunza, hauko tayari kujifunza, wewe Yesu hakuhitaji. Tunaendelea na somo letu la imani. Tulipitia mambo mengi kule nyuma, tulianza kupitia mambo mengi kwenye kujenga imani, misingi ya imani mbalimbali tuliangalia namna misingi ya namna kujenga kwa jinsi ya rohoni, kwa jinsi ya mwilini. Tuliangalia yote haya tukajaribu kuyaona. Lakini tukaanza kuangalia namna ambavyo utendakazi wa imani ndani ya mtu, tukaangalia utendakazi wa imani nje ya mtu. Na hii ni sehemu ya 7 ya somo letu, ni part 7. Ni sehemu ya 7, ni sehemu ya 7, Tarehe 24 mwezi wa pili 2025. Kichwa cha somo kinasema jifunze nafasi yako kwenye imani ya Yesu. Jifunze nafasi yako kwenye imani ya Yesu. Nafasi ya kwako kwenye imani yako, kwenye imani ya Yesu. Maana nikisema imani tu, kuna imani tatu. Kuna imani ya mwanadamu, kuna imani ya Mungu, kuna imani ya shetani. Lazima nikwambie imani ya Yesu. Haleluya. Hakuna mtu atakayemwabudu Mungu nje au kinyume na kupitia imani ya Kristo. Kwa Kristo ndio njia pekee ya kumwona Mungu. Haleluya.
Amina.
Wacha watoe, waseme sio Mungu, waseme vyovyote vile, lakini hii ndio njia pekee. Lazima niweke msisitizo hapo. Kichwa cha somo kuna haja kurudia tena? Tayari nimeshaandika. Leo tutaanza na kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 13 ule mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari wa 5, nasoma mahali hapo. Biblia inasema jijaribuni wenyewe. Jijaribuni. Jijaribuni wenyewe wenyewe kwamba mmekubaliwa, mmekuwa katika imani, kwamba mmekuwa katika imani. Jithibitisheni wenyewe. Jithibitisheni wenyewe. Au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Isipokuwa mmekataliwa. Isipokuwa mmekataliwa. Sasa anaposema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, sasa mimi nitaangalia ili somo la leo Mungu alionipa kwa jinsi ya kimahusiano. Kwa jinsi ya kimahusiano. Somo letu tutapita kwa jinsi ya kimahusiano kati ya wewe na Kristo. Haleluya. Kwa sababu anapozungumza habari ya kujijaribu mwenyewe na kichwa chetu cha somo tunajifunza kuhusu nafasi yako kwenye imani ya Yesu, nafasi ulionayo kwenye imani ya Yesu. Moja kitu cha muhimu kwenye imani tulionayo ni kitu kinachoitwa mahusiano ya kiimani kati ya wewe na Mungu. Mahusiano ya kiimani kati ya wewe na Mungu. Mahusiano ya kiimani kati ya wewe na Mungu. Haya mahusiano ni mahusiano pekee ambayo pia ni muhimu sana. Ngoja niseme na wewe kwa jinsi hiyo hiyo. Maana utaniambia mbona mahusiano yako mengi, inawezekana kuna mahusiano mengine na Mungu. Ni kweli, nitataja baadaye mahusiano mengine na Mungu, kwa sababu mahusiano ya kati ya wewe na Mungu ya kupitia imani ni tofauti ya mahusiano wewe na Mungu kupitia matatizo. Unielewa? Mahusiano yako na Mungu kupitia imani ni tofauti na mahusiano yako na Mungu kupitia matatizo ulionayo, uliyopelekea Mungu.
Ni mahusiano mengine. Kwa unapopeleka shida kwa Mungu, kuna mahusiano ambayo unajenga kati ya na Mungu. Sawa? Kadiri anavyoweza kujibu, kadiri anavyosuluhisha tatizo lako, kuna mahusiano kati ya na Mungu yanaendelea. Lakini pia kuna mahusiano ya kiibada kati ya wewe na Mungu. Mahusiano ya kiibada kati ya wewe na Mungu. Mahusiano ya kiibada sio kwa sababu una shida. Sio kwa sababu una shida. Haja yako wewe ni kumwabudu Mungu na unahitaji kumwabudu Mungu. Ni mahusiano kati ya wewe na Mungu ya kiibada. Ndio maana sio kila mtu ambaye anapenda kumwabudu Mungu, anataka kumwabudu Mungu vizuri, anataka Mungu amhudumie kwenye matatizo yake. Hapana, mwingine anataka furahie kumwabudu Mungu vizuri. Sio kwamba anahitaji Mungu amhudumie. Unaelewa? Haleluya. Na kuna mtu anaweza kataa ni kumwabudu Mungu vizuri, lakini asiwe na haja ya kumjua huyo Mungu. Hayo ni mahusiano mengine. Kwa Mungu kuna mahusiano mengi sana. Lakini pia kuna mahusiano ya baba na mtoto kwa Mungu. Ya baba na mtoto. Najaribu kutofautisha ili aweze kukusaidia unapoenda kuzungumzia mahusiano yale ya kiimani, usichanganyikiwe. Usichanganyikiwe. Baba na mtoto. Kwa hiyo Mungu anaweza kabisa akaja kwako kwa jinsi, kwa sababu wewe unaona ni baba yako na umejenga mahusiano kama baba yako, na mkawa na mahusiano na baba na mtoto, na kuna haki zingine usizipate za Mungu. Kile kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 ule mstari wa 16 na 17. Kwanza mstari wa 14 hadi wa 17 umeeleza, wa 18 imeeleza, lakini mimi nitasoma ule mstari wa 17 na wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 18. Lakini mimi nitasoma ule wa 17 na wa 18. 17 na 18. Biblia inasema, kwa hiyo tokeni kati yao mkajitenga nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha kwangu. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa nini na wa kike. Angalia pale chini anasema hivi. Anasema, asema Bwana Mwenyezi. Sasa utaanza kuona anaposema watoto wa kike na wa kiume, kule mwisho anasema Bwana Mwenyezi. Mwenyezi. Sasa Mwenyezi ni maneno mawili. Mwenye enzi, kiongozi, mtawala au anayeweza kuhukumu. Vyovyote vile unaweza ukatazama kwa lugha hiyo. Kwa kama baba na mtoto, kuna hukumu za baba na mtoto. Sasa kwa sababu tugusie hicho leo, hatuwezi kukaa huko. Ngoja nikuru. Haya mahusiano natakiwa yafahamu, ni muhimu kuyafahamu. Sawa? Ni muhimu kufanya nini? Kuyafahamu. Atapokuja Mungu itategemea mahusiano yenu. Maana unapojenga mahusiano kati ya wewe na Yesu kupitia imani au na Mungu kupitia imani, usije ukafikiri mahusiano mengine yote yatajaa hapo hapo. Haiwezekani. Ngoja niulize swali. Sema, Joseph, inawezekana kweli? Na niulize swali. Wangapi wanajua Mungu ni baba yao? Nyosha mkono. Nyosha mkono. Anayejua Mungu ni baba yake, nyosha mkono. Eh? Hakuna anayejua Mungu ni baba yake, sema hivyo. Jamani, nataka mnyoshe mkono anayejua Mungu ni baba yake. Kile kitabu cha Malaki sura ya kwanza mstari wa 6 na ule na kuendelea pale chini anasema mwana wewe umheshimu baba yake na mtumishi mcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi. Sasa hii ni Malaki 1 mstari kuanzia wa 6. Nitaka uone. Ukisema ni Bwana, maana kuna mahusiano kati ya Bwana na yeye. Kama mkisema mimi ni baba yenu, ukasema Mungu ni baba yako, maana kuna mahusiano kati ya baba na mtoto. Na hizo hukumu ni tofauti na nafasi hizo ni tofauti.
Sasa nitaka nione anayesema Mungu, ningejaribu kumuuzia kwa jinsi Mungu ni baba yako, lakini sawa, sio mbaya. Nitakuuliza. Biblia inasema kama baba kuna nafasi nyeti ya baba na mtoto. Ukisema yeye ni Bwana, ataanza kuuliza ninatawala nini kwenye maisha yako? Kicho changu ki wapi? Kicho ni nafasi ya kiutawala, iko wapi? Unaamka asubuhi peke yako, unakimbia, unapanga ratiba zako mwenyewe, unajipangia kila kitu, maisha unaendesha mwenyewe, yeye hayupo. Hapo unasema ni Bwana, ni Bwana anatawala wapi? Kama ni Bwana wako, unatokaje bila maagizo yake? Unaingiaje nyumbani bila maagizo yake? Unatumiaje muda kama yupo Bwana wa kwako na kujipangia wewe bila yeye Bwana kwanza kukupa ratiba? Ngoja tuachane na huko. Haleluya. Haleluya. Tunaelewana eh? Sasa rudi akili yako kwenye kipengele cha leo. Huku nilikuwa nakupa vionjo tu, nataka kuonyesha kwamba kuna mahusiano zaidi ya moja. Maana ninaposema mahusiano ya imani, ya mahusiano yako na Mungu kupitia imani, naanza kusema sasa inakuwaje? Sasa na ndio maana pale nasema jijaribuni kama mko katika nini? Imani. Ile Wakorintho wa pili sura 13 ule mstari wa ule wa 5. Jijaribuni wenyewe. Kwa nini Biblia inasema? Kwa nini Paulo aliwaambia Wakorintho wajijaribu wenyewe? Na waraka huu ni waraka ambao ulikuwa muhimu sana, ulikuwa ni waraka wa pili baada ya matengenezo. Walipotengeneza akatumia waraka wa pili ambao alikuwa anawafurahia kwa sababu wameamua kutii. Lakini baada ya kutii bado alirudi kwenye swala la imani, anasema jijaribuni wenyewe. Si watu wengi wanaweza kujijaribu wenyewe. Hivi nikisema kujaribu unanielewa? Eh? Unajua unaweza ukawa na imani isiyofanya kazi. Unajua? Unaweza ukawa na imani ya uongo. Kuna imani kopi, eh? Kuna imani feki. Unatakiwa jijaribu mwenyewe. Eh? Jijaribu mwenyewe. Kabla ya imani yako kwanza kumtazama Mungu kwa sura ya imani, maana yake mtaanza kutengeneza mfumo wa maisha kwa mfumo kwa njia ya imani. Na Mungu hata kuthibitisha kwa sababu naamini, lakini ataithibitisha kwanza imani yako uliyo nayo. Imani isipothibitika, maana yake huwezi kuthibitika mbele za Mungu. Sio swala na imani, sio swala umetengeneza imani, lakini hiyo imani ulionayo lazima iweze kuthibitika mbele za Mungu. Haleluya. Kwa sababu kuna imani feki, kuna imani kopi. Eh? Naamini unaamini katika lipi? Mimi ninayo imani. Tunahitaji kuona matendo yatakayothibitisha unayo imani. Unajua wakati mwingine tunadanganyana. Oh, ninaamini. Unajua mimi naamini. Ni uongo mtupu. Kama unaamini onyesha matunda tuyaone kimwili, sio kiroho. Sisi sio roho, ni mwili. Sio hivyo? Ukiniambia unaamini, tunatakiwa tuyaone matunda ya kimwili yatakayotuthibitishia hakika unayo imani ya Yesu. Mzee mwingine anajua masuala ya roho, sisi sio roho. Watu wengi sana wamefika mahali huwa wanatazama kwa jinsi hiyo. Unajua kwa nini? Kwa sababu wanajificha kwenye roho. Unajua mambo ya roho ni mambo ya roho ni mambo ya roho. Sasa kama ni mambo ya roho, alileta duniani ili yafanye nini? Alileta duniani mambo ya roho ili yathibitike katika mwili. Kama imani haiwezi kuleta matokeo, hiyo imani sio imani. Na ndio maana nasema ijaribu, kwa sababu watu wengi wanafikiri ubora wa imani unaanzia kwa Mungu. No, no, no. Ubora wa imani unaanzia kwako. Sawa? Angalia ndani yako imani ulio nayo. Mwenyewe unajicheki. Unajiangalia vizuri. Unajiangalia vizuri. Unajua upanga ukitaka unakata unatafuta mti wa kukatia. Sawa? Na wewe una imani. Ukiona hakuna miti ya kukata, kuna wachawi wengi tu, kuna mapepo mengi tu kila mahali, kuna matatizo mengi tu, kuna wagonjwa wengi tu. Nenda kaijaribu imani yako kama ni kweli ni imani. Sasa nasemaje una upanga wakati upanga hauna mti wa kukatia? Nenda.
Na ndio maana katika sehemu ya matumizi ya imani sio ya Mungu, ya kwanza ni ya kwako. Sio ya Mungu kwanza. Ya kwanza ni ya nani? Ni ya kwako. Ya kwanza matumizi ya imani ni ya kwako, sio ya Mungu. Na imani ilipoletwa haikuletwa kwa ajili ya Mungu, ililetwa kwa ajili yako, ili uitengeneze ikusaidie katika mwili matatizo ulionayo mwenyewe. Imani. Haleluya. Haleluya. Katika kipengele hichi ambacho nakiangalia, ambacho tunajaribu kuangalia kwenye namna ya mahusiano, unapoijaribu imani yako, moja kitu cha msingi lazima uelewe kwamba mahusiano yako na Mungu ya jinsi ya imani sio kwa sababu una shida. Mahusiano ya kiimani ya jinsi sio kwa sababu ya shida ulionayo, sio kwa sababu ya mizigo ulionayo. Maana watu wengi wanafikiri mahusiano ya Mungu na wewe ya kiimani unapoanza kuyajenga ni kwa sababu ya shida ulizo nazo. No. Mahusiano haya ni kwa sababu ya imani, kwa sababu hii ndio njia ya kwako ya kuwasiliana na Mungu na njia ya kuonana na wewe na Mungu. Haleluya. Wengi wametengeneza msingi kuona imani, mahusiano na Mungu anapojenga katika imani ili amsaidie, ili msaidie yeye kutatua matatizo. Lakini Mungu sio hivyo. Sio hivyo. Sio hivyo. Lengo la Mungu sio hilo. Lengo ni mahusiano. Na ndio maana unapofika mahali hapo kwenye mahusiano, sasa una tatizo au una tatizo. Na ndio maana imani hatujengi kwa sababu ya matatizo. Unaelewa? Hatujengi kwa sababu ya matatizo. Sasa hapa leo yule msomaji wa Biblia ameondoka. Kweli. Kazi kweli kweli. Ngoja niende mwenyewe haraka haraka. Wakorintho, Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 6. Tutasoma hapo. Nitaenda kwa kurukaruka kwa sababu tukimbizane kidogo ili tuone mambo mengi kidogo, maana tusipoenda kwa haraka mengine tutaweza kugusia. Biblia inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Imani inaweza kutengeneza mahusiano. Mahusiano ya kiimani yanakupa nafasi kubwa. Ebrania 11 mstari wa 6. Ebrania 11 mstari wa 6. Kumbe nikienda haraka wengine hawawezi kusikia vizuri. Wewe niende kwa taratibu. Ukimhitaji Mungu kwenye kona ya imani, atapokuja Mungu atakuja kwenye kona ya imani. Sawa? Lakini mahusiano ya namna hii ni mahusiano ambayo ni makubwa kuliko mahitaji ya matatizo ya mtu. Haleluya. Haleluya. Nasikiliza. Tulianza kuona vizuri kwenye Biblia. Tulipoanza kutembea kwenye Biblia, tuliangalia kwenye kile kitabu cha Yakobo ile sura ya 2 ule mstari wa 17 na wa 20. Tulijaribu kuangalia ule mstari wa 19, anasema ukiamini Mungu ni mmoja watenda vema, hata mapepo waamini na kutetemeka. Sawa? Lakini unataka kujua kwamba imani pasipo matendo imekufa, haizai. Asema mwanadamu asiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Kwa utaanza kuona kwamba tunapozungumzia swala la imani hii ya Mungu, sio tu mahusiano na Mungu, lakini kuna kitu kingine lazima ufahamu kwamba kuna imani nyingine ya kipepo. Kujenga imani ya kimungu ndani yako au mahusiano yako na Mungu kupitia imani, maana yake utaanza kutengeneza mazingira ya Mungu ndani ya maisha yako. Narudia tena. Anachoogopa shetani ni imani yako iliyo kamili ndani yako. Anachoogopa sio maneno ulionayo. Anachoogopa sio kwenda kanisani. Anachoogopa sio maombi yako mengi. Anachoogopa ni ile imani iliyoko ndani yako. Hiyo ndio inayompa nafasi ya kukukimbia. Hiyo inampa nafasi ya kukaa mbali na wewe. Kwa hiyo kama imani hii itakaa ndani yako, maanake Mungu anapata nafasi na shetani anakosa nafasi kwenye mwili wako. Kumbuka, imani inakaa kwenye moyo. Kwa atapata nafasi Mungu. Kwa haijalishi uko wapi, haijalishi unatembea wapi, lakini Mungu anapata nafasi. Kwa sababu haya ni mahusiano ya kiimani. Ni mahusiano ya kiimani, sio mahusiano ya kawaida, ni mahusiano ya kiimani.
Kwa hiyo haijalishi kuna jambo litainuka kwenye maisha yako. Kumbuka, moja ya kitu Mungu ataanza kutafuta njia ya kusaidia ni kile mlichotengeneza mahusiano na yeye. Sawa? Ni sawa sawa kwa leo ningesema namna hii. Unajua hata kama ukiwa sehemu na tatizo, mimi Mungu akasema na mimi. Kwa mfano wanangu wengi walioko nje, watoto wa kiroho wa Mungu walionipa wako mbali. Mungu akizungumza na mimi, kitu nilicho nacho, moja ya kitu ambacho ninacho ni namba ya simu. Nitampigia, nitamwambia fanya kitu fulani, omba namna hii, omba namna hii, uvuke mahali hapo. Na shetani akijua namna hii atapigana na hapo. Kwa kama atapoteza simu, maana yake labda tuanze kuongea rohoni. Kama inawezekana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako ni kama namba ya simu ulionayo ya Mungu. Kama ina namba chache, maana yake haiwezekani kumpigia ukiwa na shida. Naelewa? Lakini kuna wengine watoto wangu wananipigia simu, wengine nimepoteza miaka, ni wengi kwa wanakupigia simu. Nina shida, nina shida. Ndipo naanza, kumbe una shida. Naanza kufikiria namna ya kuomba. Kwa hata sisi pia kwa namna ya kuwasiliana na Mungu kwa jinsi hii, sio imani kwa ajili ya matatizo, ila uwepo wa imani unatengeneza nafasi ya Mungu kwako. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuja kwako ataangalia mahusiano ulionayo wewe. Umejenga yapi? Kwa hiyo nijaribu kutofautisha machache tu, yako mengi, yako machache. Yako machache. Utaanza kuona umuhimu wake katika hili na kuitazama kwa makini. Umuhimu wake. Ngoja nikuongeze kidogo hapo. Nikuongeze kidogo hapo hapo. Nikuongeze kidogo hapo hapo. Maana tunapozungumzia haya umuhimu wa mahusiano na Mungu katika imani ni tofauti na mengine, kwa sababu kama unamsikiliza Mungu kwa njia ya ibada, una mahusiano kwa njia ya ibada, maana lazima ibada ifanyike ili uweze kukutana na Mungu. Sasa kuna mazingira unaweza ukakosa ibada, unaelewa? Unaelewa? Kuna maeneo huwezi kufanya ibada, eh? Kwa hiyo huwezi kuwa na Mungu wakati huo. Haijalishi utapata nini hapo, haijalishi utahitaji nini kwa Mungu, haitawezekana. Okay. Kuna mwingine ana mahusiano na Mungu kwenye matatizo. Okay. Yakitokea matatizo ndipo utaanza kutafuta namna ya kukaa na Mungu, utaanza kutafuta namna ya kuelewa Mungu, utaanza kutafuta nafasi ya Mungu. Unaelewa? Yakiisha matatizo, kwa Mungu ili aweze kukutana na wewe, inabidi aidha atengeneze tatizo likukute ndipo mkutane naye, kwa sababu ndio mahusiano yenu. Anakuhitaji kanisani, inabidi alete kitu kipige huko kabisa. Kikipiga kikabonda kwelikweli, unakimbia kanisani, ndipo anasema nilikuwa nakuhitaji. Ni kitu kigumu sana. Na wapo watu ambao wanateseka na hawajui. Anamshangaa Mungu, kwa nini Mungu mimi nikipata matatizo ndipo anaanza kuniambia habari ya kuombea watu wengine, ndipo ananiambia habari ya kuombea taifa, ndipo ananiambia habari ya kuombea familia, ndipo ananiambia habari ya kuombea matatizo ya familia. Kwa nini Mungu ananipa tatizo ninapoenda kumlilia Mungu? Ndipo anasema habari ya familia na jamii na taifa, matatizo ya taifa, aniambie niombee tatizo langu. Hawajui. Kumbe mahusiano yao walipoyajenga, waliyajenga kwa jinsi ya magonjwa na matatizo. Na Mungu anapomhitaji ni lazima aachilie ugonjwa, ndipo atasogea mbele za Bwana.
Haleluya.
Usiombe. Watu wanapata matatizo afika wasema wokovu ni mgumu sana. Kama Mungu kumsikia ni lazima niwe kwenye matatizo. No, shida sio Mungu, shida ni wewe uliyetengeneza mahusiano. Na ndio maana utaona umuhimu wa somo hili. Kwa sababu hili Mungu anaweza kupata nafasi, haijalishi uko kwenye furaha, haijalishi uko kwenye huzuni. Unaelewa? Unaelewa? Haijalishi uko mahali pazuri, haijalishi uko mahali pabaya, yeye anabaki kwenye nafasi. Kwa sababu haya mahusiano na Mungu mketisha ndani yako, hakuna mipaka. Ulipo yupo Mungu. Ulipo unaweza kupata msaada. Ni ya kipekee sana. Japokuwa ina gharama yake. Ina gharama. Mpendwa. Bwana asifiwe.
Yanaanza na mtu na Mungu. Yanaanza na Mungu no. Hayaanzi na Mungu kwanza, anaanza na wewe kwanza. Na ndio maana anasema jijaribuni wenyewe. Jijaribuni wenyewe. Jijaribuni wenyewe. Maana watu wengine wanasema Mungu fanya kitu, fanya kitu. Kuna mahali Mungu hawezi kufanya mpaka anasubiri ufanye kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Na ndio maana ukiangalia mahali pale, sio tu kuthibitisha imani, kuna kitu kingine amezungumza pale mbele. Ule mstari wa 5 ile Wakorintho wa pili sura 13 mstari wa 5 pale mbele. Anasema kwamba amesema ithibitisheni wenyewe au hamjijui wenyewe, au hamjijui nani? Kumbe kuna umuhimu wa kujijua mwenyewe. Unaelewa eh? Nilizungumza kule nyuma nikasema unajua usipojijua unaweza ukajikuta unafanya mambo ambayo hutaki kufanya. Unajua kuna wengine matatizo yao yanatokana na kuwa bendera fuata upepo. Kila kitu ndio, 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 kushoto ndio, kulia ndio. Wewe hujielewi. Haleluya. Hata kama mwenye treni ameona barabara ni ndefu, tena wanaendesha madereva, anaona ile barabara yake ni ndefu, hawezi kuhamia kwenye shortcut ya barabara. Yaani nini, unaelewa? Kwa hata kama barabara ya treni ni shortcut mahali hapo, lakini hawezi kukimbilia mwenye gari kukimbilia kwenye barabara ya treni. Yatakuwa magurudumu, gari itaharibikia huko, kila kitu kitafia huko. Sasa sisi mara nyingi tunafanya yale ambayo hatutakiwi kufanya kwa sababu sisi wenyewe hatujijui kipi unaweza, kipi huwezi. Kila kitu nataka ufanye. Wewe hauwezi kufanya kila kitu. Hata malaika, kuna malaika wa taarifa na wa vita. Wana sehemu sehemu, wewe unataka kufanya vyote. Haiwezekani. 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 Haleluya. Na ndio maana nasema mjijue na nyinyi wenyewe. Unajua kuna wakati ambao tunaweza kuijaribu imani, lakini tusijitengenezee mipaka ya kwetu, kwa sababu Mungu ametuweka kwenye mipaka. Ndio maana tuko tofauti. Ndio maana tuko tofauti. Mipaka ya kwako. Hiki hata iweje siwezi kufanya, kwa sababu sio kwamba ni kibaya, ila ni tofauti na mimi. Ni tofauti na mimi. Ni sawa sawa na jembe, hata kama linakata sana huwezi kukatia miti. Upanga hata ungekuwa unakata sana huwezi kulimia. Unaelewa? Ndivyo tulivyo hata sisi. Nyinyi wenyewe mjijue, mjijue, mjijue. Mungu amekuita, amekuita duniani. Kuna kitu ambacho unaweza kufanya vizuri, lakini sio kila kitu. Na kwa sababu tunataka kufanya kila kitu, na ndio watu wapata matatizo mengi sana. Unaelewa? Wewe jaribu namna hii, chukua jembe wa kulima, kakatiage miti. Kila siku utakuwa unalinoa. Baada ya wiki moja limeisha. Kabla gogo halijaisha lenyewe limeisha. Unaona kwa nini tunachoka haraka? Kwa nini tunashindwa kuwa na nguvu juu ya maadui zetu? Nenda kaangalia tunavyovifanya na tulivyo. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikusogeze mbele. Nikusogeze mbele kidogo. Angalia pale mbele Biblia inasemaje? Anasema kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu isipokuwa mmekataliwa. Sasa ninachotaka kwenye kipengele hichi hapa ndo mahali pa muhimu sana, nataka tukae kidogo. Kuna kujikubali kwa sababu najijua, na kujikubali ukavaa miwani ambao. Unajua kuna watu wanajikubali mradi anajikubali tu. Sasa maisha hatuwezi kwa namna hiyo. Unajua maisha ni kanuni, eh? Ni utaratibu. Usikurupuka kama una akili. Haleluya. Usiishi maisha hayo. Usiishi maisha ya kilevi. Unajua walevi anafanyaje? Ana tatizo nyumbani, kunahitajika ada, anaenda kunywa pombe, chenji iliyobaki, baada ya kuongezea kwa kapunguza ada, anaenda kunywa pombe, akirudi anaikuta ile ada iko vile vile. Ni kazi ngumu sana hii.
Hajatatua tatizo, ameliacha tatizo, anachukua hela alizobaki nyumbani, anaenda kutumia. Akienda kutumia nini kinatokea? Anarudi tatizo liko pale pale, linaongezeka tena kidogo. Ni kazi ngumu sana ya ulevi, ni kazi ngumu. Yaani kama moja ya vifungo vigumu vibaya, cha kwanza uzinzi, cha pili ulevi. Ni kibaya kuliko uchawi. Haleluya. Ni kibaya. Yaani mimi inasema dhambi zote kwa kweli, lakini dhambi ya uzinzi yaani ni mbaya. Sawa sawa na ulevi, ni mbaya sana. Kwa unapofika mahali hapo, umeiangalia. Maana watu wengine nafikiri Mungu nikubali, nikubali. Sio swala la Mungu kukubali, lakini umewahi jiona umekaa kwenye nafasi yako. Umejitambua wewe ni nani na umejua cha kufanya, kwa sababu ukijijua wewe ni nani utajua cha kufanya. Usipojijua wewe ni nani hautajua cha kufanya. Hautajua. Hautajua. Ndio maana inafika mahali wakikwambia kuna Mungu sehemu fulani mlimani, utakimbia kwenda kumtafuta Mungu, utafikiri utamuona kwa macho yako. Huwezi kuingia ndani kuomba ukamuuliza Mungu hivi kweli kwa mlimani? Haleluya. Haleluya. Lazima ufahamu hapo, lazima ujue. Lazima uweze kujua. Mungu hawezi kukukubali kwanza, lakini itategemea nafasi yako wewe ya kwanza. Kwa sababu watu wanatafuta kibali cha Mungu, lakini hawajitafuti wao wenyewe kwenye nafasi zao. Kwa sababu kama Mungu atataka kukubali, hawezi kukubali kama hujatengeneza nafasi ya kujikubali. Sema na mtu hapo. Katika msingi wa imani lazima uanze kuelewa. Tukikaa mahali hapo, nimekwambia kuna gharama zake. Kuna gharama zake. Nitakueleza gharama zake baadaye kidogo. Ngoja tukae kidogo. Nitakwambia gharama zake ni nini. Maana mahusiano yenu kwa jinsi ya imani yatatengeneza ndani yenu nafasi ya kwako itayompa Mungu kibali. Kwa jinsi gani? Kwa sababu Mungu anaweza katamani. Kutamani kwake sio sababu ya wewe. Anapotamani, anatamani afanye kitu, sio kwa sababu anatamani basi kitafanyika kwa sababu anatamani. No. Kwa sababu kuna nafasi ya kwako inayosababisha Mungu. Na ndio maana ukisoma kwenye Biblia inasema hivi, tukitaka kuokoka ni hiari, sio lazima. Inasemaje? Inasema tuwahubiri wanyenyekevu habari njema, eh? Kama sio wanyenyekevu huwezi kupata habari njema, ujue. Neno la Mungu Isaya 61 mstari wa kwanza na Luka sura ya 4 mstari wa 17 na wa 20. Wahubiri wanyenyekevu habari nini? Njema. Kwenye swala la kujitengeneza, kujishepu, kutengeneza mahusiano yako na Mungu kutoka kwenye imani. Hapo sawa eh? Tunaelewana eh?
Amina.
Kuna gharama. Matengenezo ya kwako kuna gharama. Kwa sababu unaanza kujishepu taratibu. Kwa nini? Kwa sababu kama wewe huwezi kumkubali, hawezi kukukubali. Kama huwezi kujikubali, hawezi kukukubali. Hawezi kukukubali kama hujikubali. Atahitaji aone ndani yako. Ukianza kujitengeneza na kuanza kujikubali kupitia imani, sio swala la mazingira yanataka nini, ni swala wewe umekaaje. Maana kuna watu wanafikiri wanasema nina Yesu ndani yangu, lakini huyo Yesu hasemi, si ni bubu, si ni kipofu. Huyo Yesu hawezi kukukemea, huyo Yesu hawezi kukuongoza. Hivi na Yesu kweli mpendwa wangu?
Asiyesema hapana dhambi wakati nasema Biblia Yesu ni mtakatifu. Mbona na Roho Mtakatifu? Kuna Roho Mtakatifu unafanya dhambi na Roho Mtakatifu amenyamaza tu. Anakushangaa tu. Mnashirikiana kufanya dhambi. Hiyo Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Kumbuka mahusiano ni namna ambayo anakutazama na wewe namna unavyonitazama. Unaelewa? Ni namna ninavyokuchukulia na wewe namna unavyonichukulia. Na namna mimi ninavyojichukulia. Kwa mimi nitaanza kukuchukulia wewe kwanza namna wewe unavyojichukulia kabla ya wewe unavyonichukulia mimi. Ndio unaelewa kweli? Narudia tena. Sio swala wewe unatazamaje huyo mtu unayetaka kuwa na mahusiano naye. Ni swala la wewe unajitazamaje. Ukijifanya azimu ili nitengeneze mahusiano na wewe, kama siwezi kujifanya hazimo na mimi, hatuwezi kukaa pamoja, siwezi kusogelea. Unacheka. Unajua mahusiano anaposema, je, mmekubaliwa na Mungu mliye naye? Mmekubaliwa? Swala la kukubaliwa sio swala la kukubali. Jambo la kwanza ni swala wewe unajikubali, umejiwekaje? Ndio maana nasema kujishape. Kufanya nini? Kujishape. Yesu njoo kwangu, sio swala la kuja. Ukitaka rafiki aondoke, badilisha mtazamo wako mwenyewe. Unapobadilisha mtazamo, rafiki utakufa. Kwa sababu ukibadilisha mtazamo, kuna namna utakapokuwa, kuna na matendo yatabadilika. Namna ulivyojiweka, namna mtazamo wako juu yako ulionao, ndio unaoamua ufanye nini na kwa kiwango gani. Umpende nani na nani usimpende. Maana watu wanafikiri Yesu anakuja kama gaidi hivi. Anakuja tu kwa namna ambavyo ya vifungo tu, kama kiongozi wa magereza au kama marasi yetu wa nchi sijui. Haiko namna hiyo. Anahitaji mahusiano. Haleluya. Anahitaji mahusiano. Anahitaji mahusiano. Na mahusiano anahitaji ni mahusiano ya ukaribu, sio hayo unayotaka wewe, ya ukaribu. Sio yale ya Jumatatu na Jumatano na Jumapili. Yeye anataka mahusiano ya ukaribu. Ya ukaribu. Mahusiano ya ukaribu. Mahusiano ya ukaribu. Angalia kwenye Biblia. Biblia inasemaje? Katika kitabu kile cha Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 10 na wa 11. Utasoma yote miwili, wa 9 na wa 10. Wa 9 na wa 10 nasemaje?
117.
Ndio. Maana moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, maana una ugonjwa wa kufisha. Sio?
Niache. Nisome.
Ni nani awezaye kutambua moyo? Sio hivyo?
Eh.
Ndio anaposema. Wa pili anasema Mungu. Endelea hapo. Wapi?
Mimi ni Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Namjaribu. Oh, mstari wa 10. Sasa kwa nini anajaribu? Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10. Kwa nini anajaribu? Kwa nini anachunguza moyo? Kwa sababu anatazama namna yewe ulivyoshape. Nisikilize, kabla hujajishape kwenye maisha yako na muonekano wako, utaanza kujishape kwenye moyo wako. Matamanio. Kabla hujajishape kwenye mwili wako, utajishape kwanza kwenye moyo. Na ndio maana ukishaona umeanza kujibadilisha kwenye moyo, angalia utajibadilisha maisha yako sio muda mrefu. Au ukiona kuna mambo yameingia yameanza kukubadilisha kwenye moyo, ujue baadaye na maisha yako yatabadilika sio muda mrefu. Kwa nini anashuka kwenye moyo? Kwa sababu ndiko huko. Angalia, ukisema ibada anasema moyo. Kile unachosema moyo. Mungu anataka wapi kwenye moyo? Imani wapi kwenye? Kwa nini anataka kwenye moyo? Kwa sababu huku ndio sehemu ya kwanza. Na ndio maana sio swala unampenda Yesu kiasi gani, ni swala mna mahusiano gani kwenye nini. Ukiwa una Yesu ni kama Bwana wako ni sawa, lakini mtakutana kazini peke yake.
Kuna watu wakiwa kwenye injili wana Yesu, lakini nyumbani hawana Yesu. Nyumbani ni wapagani kuliko wapagani. Lakini kanisani ni watu ambao wakiwa kwenye injili na akisimama namna yuko kwenye jukwaa nasikia kwa kweli mtakatifu yuko pale.
Amina.
Na unaona Yesu kwa kabisa kwa wazi, lakini nenda kwenye maisha yake ya kawaida ni mpagani kuliko wapagani.
Amina.
Sasa tunaanza kujiuliza, yule Yesu ameenda wapi tulikuwa tunamuona? Ni kweli ulimuona Yesu, lakini mahusiano ya mtu na Yesu ni kwenye injili jukwani. Na hii inamamalizaga sana mabinti.
Tusaidie.
Akitoka kwenye jukwaa anasema kwa kweli nilipokuta vile vile ana Yesu vile vile nitamkuta nyumbani vile vile.
Kwa kweli.
Amtafuta nyumbani na anashangaa anampeleka kwenye nyumba ya wageni. Haleluya.
Amen.
Sasa usiniulize anaenda kufanya nini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kujijaribu na kujikubali. Umeiangalia ndani yako kama wewe, je, una sifa ya kutembea na Yesu? Wewe mwenyewe kwenye kipimo chako mwenyewe kwamba hivi mimi nina sifa ya kutembea na Yesu. Hivi ninapolala, Biblia inasema Yesu atalala pamoja nasi. Hivi ninapolala, hivi nilivyojitengeneza, nina sifa ya kulala na Yesu ninapolala? Sio sana kuuliza Mungu uko wapi, lakini twende kwa jinsi hii. Biblia ndivyo inavyosema, nitalala pamoja nao, nitakula pamoja nao. Okay. Angalia, chukua namna ambavyo imani yako ulionayo, iangalie imani yako inavyokuwa na imani ya Yesu inavyohusika kwenye kulala kwako, imani ya Yesu inavyohusika kwenye kutembea kwako. Usishangae shetani kwa nini amekushambulia. Shangaa kwanza wewe mazingira ulio nayo. Haleluya.
Amina.
Chukua namna ile. Nikwambie ni ya mahusiano, Ni ya mahusiano. Ni ya mahusiano. Ni ya mahusiano. Ni mjinga tu peke yake ndiye aelewe. Lakini wenye akili hata ukitabasamu lazima kuangalia vizuri. Hii ni tabasamu kwa sababu ya hasira au kwa sababu ya furaha? Kwani kila anayecheka ana furaha? Mwingine anacheka ndani damu zinashuka kwenye moyo. Sikiliza. Ngoja tuangalie kwanza hapa. Tuangalie kwenye kitabu cha Yohana. Yohana ile sura ya mwisho. Yohana Mtakatifu ile sura ya mwisho. Sura ya mwisho. Kwani sura ya mwisho ni ngapi? Na mwanangu ananiuliza majibu. Sura ya 21. Ngoja niangalie. 21, Yohana Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 15 na kuendelea. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Ili mwana ile swali. Wewe unanipenda kuliko hawa wenzako ambao mlikuwa pamoja siku zote? Unajua hata kama ninataka kuchagua kwenye nafasi hata kwenye uongozi mahali hapa, niambie, je, wewe unanipenda kuliko hao wengine? Na wao wako hapo hapo. Umeifikiria jibu la kukujibu? Hivyo unaelewa najaribu kusema kweli? Anasema Simoni wa Petro, unanipenda kuliko hawa? Maana anataka kuangalia mahusiano kati ya yeye na hao wengine, yeye mwenyewe amejithibitishaje na amejipambanua na wengine vipi? Sio kwamba wote ni mitume, ndio wako 12, lakini wewe nafasi yako ikoje? Sio swala mimi nimekuchagua, lakini wewe vipi umejichagua mwenyewe kuliko hao wengine? Aliweza unanipenda kuliko hawa? Sasa Yesu shuka, shuka, anataka kuwa rafiki yangu, lakini kuna nini ulichofanya? Umejipambanuaje na wengine? Umejitofautishaje na wengine? Haleluya.
Amina.
Mungu umeniacha. Wewe ndio umemwacha. Mungu hajawahi muacha mtu. Ukimkaribia na kukaribia, ukikaa mbali na kuacha. Nitaka kuangalia kwa namna ya alipoulizwa Petro, Simoni Petro, wanipenda kuliko hawa? Alijibu wazi. Alijibu wazi. Anasemaje? Tuangalie vizuri. Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Alikubali kwamba yeye amejipambanua, Na amejitofautisha na wengine mitume wale wengine 11, na yeye ana upendo ambao hata Yesu anaujua. Sio kwamba yeye anajua upendo wake mwenyewe, lakini hata anajua upendo wa Yesu kwamba anampenda yeye. Unaelewa? Hapa sio swala kwamba kunena kwa lugha au kufunga siku 100. Hivi unaelewa?
Amen.
Unaweza kufunga siku 100. Lakini tusipate haya. Haleluya.
Amen.
Haya ni mahusiano. Ni mahusiano. Ni mahusiano ambayo yanatengenezwa na mtu. Yanatengenezwa na mtazamo wa mtu. Yanatengenezwa na mtu na mtazamo wa mtu. Na ndio maana kama huwezi kubadilika kwenye mtazamo, uwe na uhakika kabisa hauwezi kubadilika mwenyewe. Yaani wewe utakuwa mgumu sana sana kuliko hata meli. Maana meli isimame lazima washushe mnyororo na nanga chini. Haleluya. Ndivyo angalia maisha yetu yalivyo. Kuna mahali Mungu anahitaji kutengeneza mazingira ndani yetu. Hawezi kukaa kwenye nafasi zetu, akae kwenye nafasi zetu, lakini anakosa nafasi kwetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi wenyewe hatuna nafasi. Hatuna nafasi sisi wenyewe. Kwa hata Mungu akija anakuta huna kitu cha kukalia wewe wala cha kukalia jirani atakayekuja. Haleluya.
Amen.
Nitazame, unaweza kunitazama, nitazama. Wewe unajipenda. Kama wewe hujipendi, alafu unataka Yesu akupende, kwa lipi? Wewe unajiona una sura mbaya, alafu mimi nikwambia una sura nzuri. Mimi nakwambia una sura mbaya kama unavyojiona. Hujanielewa. Unajua kwa nini watu wengi wanakorofishana na Mungu? Kwa sababu Mungu anapozungumza nao au anapowatokea, jambo la kwanza wanajiona hawastahili kupokea kwa Mungu chochote. Kwa Mungu akiwatokea wanaona kama Mungu amekosea kuwatokea wao, ni kama angetakiwa kumtokea mtu mwingine. Unaelewa? Kwa akisema ninakupenda, huwezi kuona upendo wa Mungu kwa sababu wenyewe una upendo na wewe. Tumefikiria mtu anakuja anakuambia wewe ni mzuri sana, wakati unajiona ni mbaya. Kile unapojitazama kwenye kioo unajichukia. Hivi unafikiri huyu mtu hata kama yeye ndani yake anasema ukweli, unafikiri atatengeneza urafiki na wewe au utamtengenezea uadui? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa sababu ule utofauti wa mtazamo, hata kama ni jambo zuri litafanyika, litakuwa baya. Itakuwa baya tu. Kwa sababu hautakubali kila anachosema, kwa sababu wewe hujitazami katika kila anachosema. Kujikubali. Ukianza kujikubali, ukinitazama kama ninavyojitazama, kwa hiyo utakuwa umenirahisishia, kwa sababu unachoniambia ni kile ambacho na mimi ninacho. Kwa hiyo kuna namna ya mahusiano yanaanza kujengeka ndani yenu. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia wale wengi, ukianza kuzungumza kwa Mungu anataka kuwa mtakatifu, jambo la kwanza anaweka kiulizo, anasema mtakatifu mwenyewe mimi. Okay. Huyo Mungu anayetaka kukutakasa anakutakasaje? Mungu anaposema nataka kukutumia Mungu, ghafla ndani yako unaweka kiulizo, hivi mimi ndio wa kutumiwa na Mungu? Okay, huyo Mungu anayetaka kukutumia anafanyaje? Haleluya. Haleluya. Na ndio maana haya mahusiano na Mungu ya jinsi ya imani ni ya kipekee sana kule ndani, kwa sababu yanaanza kujengwa na wewe kabla ya Mungu, yanaanza kujengwa na wewe. Kama hujafika mahali pa kujikubali, using'ang'ane Yesu aje kabla hujajitengeneza.
Amina.
Yaani sawa sana mwanamke ambaye anataka kuingia kwenye ndoa lakini hajajiandaa kuwa mama, hajajiandaa kuwa mke. Huyo hafai kuwa mwanamke. Ukimwoa ni tatizo la nyumbani. Hata mwanaume ni hivyo hivyo. Ukiona anasema nataka kuoa kwa sababu ya umri, hujue hafai kuwa mwanaume. Jambo la kwanza lazima atambue wajibu wake kama mwanaume.
Haleluya.
Amen.
Mbona panaona mna kidogo mna ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, kwa sababu Yesu atakapokuja kwako atakuwa na matakwa yake. Matakwa yake yanaweza kukukasirisha. Unajua, wacha wenye Yesu wa bandia ambaye ni bubu, hasemi, hasikii, hatembei, lakini Yesu anayesema akishuka kwako atakuwa na matakwa. Mimi hata ukinileta kwenye nyumba yako kuna mawili, maana na mimi na sheria za kwangu. Utapika na kwambia misiraki, sio kama ni vibaya, nakwambia sipi. Wewe unataka tulale saa 4, mimi nakwambia muda wangu wa kulala ni saa 2. Tena mimi nikilala sipendi kelele. Kila mmoja na sheria zake. Sasa ukifika kwenye imani ya mtu akasema nataka nikamate ukae kabisa na mimi unataka nikae. Nakwambia lakini nina sheria zangu. Ukinitaka sawa, lakini na sheria zangu. Sawa. Lakini kama ni hiari, hiyo sawa. Kila mtu ana sheria zake. Na ndio maana Mungu anaposhuka kwako lazima una sheria. Kuna vitu ukitaka anayesema, nimekwambia potelea mbali hawa wanaotaka Yesu asiyesema. Ambao anasema Biblia ilitosha, ilisemaga miaka 2000 iliyopita. Wewe Yesu miaka yote atakuwa bubu siku zote. Lakini Yesu anayesema ukitaka mahusiano naye ataanza kukwambia hiki napenda, hiki sipendi. Nitakuvumilia siku ya kwanza, lakini siku ya pili sitaweza. Si yangu. Sema twende mitaani tukazunguka. Mimi sijazoea kuzunguka mitaani. Nahitaji kwenda kwenye lengo na muda wa kukaa sehemu. Kama nitaenda dukani ni kurudi nyumbani ninapokuwa ni dharura. Sasa kama ukitaka tuende kuzurura mitaani, haiwezekani. Ni sheria zangu. Ni sheria zangu. Ni sheria zangu. Kila mmoja ana sheria zake. Sasa unapofika unataka Yesu akae kwenye maisha yako. Umeiangalia nafasi yako ulivyojitengeneza. Wewe unaishi maisha ya holela. Alafu unataka Yesu aingie. Ataishi naye maisha ya holela hayo. Pasipo maono watu hujizuia. Hawanashindwa kujizuia. Watu wanafanya kila kitu wanachotaka kukifanya. Kila anachokiona anataka afanye. Sasa unakuwaje unafanya kila kitu mpendwa? Vingine atafanya nani? Haiwezekani. Ni hili moja. Hili. Ndivyo niwaambia wewe mpendwa, ni kweli vyakula ni vizuri lakini vina wakati wake. Kukaribisha wageni kwa chakula ni kizuri lakini vina wakati wake. Mtoe ndugu yangu aje hapa. Kwa nini amekaa hapa na miguuni pako anasikiliza? Ni kweli. Lakini hiki ndo cha muhimu kuliko hicho chakula. Kuna wakati maisha yetu tunayapeleka mbele na tunamweka Yesu nyuma. Alafu tunapokota maisha yetu mbele ndipo tunaanza kumwambia Yesu njoo, nisaidie. Hata najiuliza, huu kote umetembea na nani? Alafu umetembea safari yote ya maisha umefika hapa nasema Yesu njoo, niko hapa nimekwama. Atakuuliza huko ulitoka na nani? Usipende ukawa na Yesu wa aina moja. Lazima ujenge msingi ambao Yesu atapita kila mahali. Kila utaporuhusiwa kuingia na Yesu ataingia kwa sababu imani yako iko moyoni. Unaelewa? Utaingia hapo. Kwa hata wakisema unajua, lakini inaingia hapo hapo. Inaingia hapo. Yupo Yesu hapo na wewe upo hapo. Ulipo wewe na Yesu yuko hapo. Ngoja nikuulize swali lingine. Tutazungumza habari ya Yesu na mahusiano, sawa? Fikiria. Kwa mfano nimetoa mimi nimesema nilikuwa najisemea mwenyewe kwa namna uchache. Umefika na Yesu, unamhitaji Yesu akae. Kile unachokifurahia wewe, kile ndicho anachokichukia yeye. Unawezaje kukaa pamoja? Fikiria, kuna vitu katika mitazamo yetu ya kawaida tunavichukia, unaelewa? Lakini haimaanishi ni vibaya. Haimaanishi Mungu anavichukia. Lakini kwa sababu ya mtazamo wetu, ghafla kule ndani, kile kitu kinapokuja ndani yako, unajikuta ghafla unachukia. Hata kwenye maisha yetu, baada ya kuchukia, na Mungu naye anatakiwa achukie. Umefikiria tuko pamoja, tumeunda urafiki. Wewe hivyo vitu napenda, mimi nachukia, tunakaje pamoja? Haiwezekani. Na ndio maana watu hawezi kukaa na Mungu. Jambo jingine la mwisho, nataka nimalizie kwenye kipengele hiki kidogo. Kwenye kipengele hiki kidogo.
Nitamani nisome hii mistari, lakini sasa kwa sababu ya muda imekuwa ngumu sana kuisoma. Iandike mwenyewe kile kitabu cha Mathayo sura 14 ule mstari wa 22 hadi 33. Mathayo 14 mstari wa 22 hadi 33. Hii ni habari ya wanafunzi wa Yesu ambao walilazimishwa kutoka waende waingie baharini. Na Yesu alikuwa pale anawatazama waingia baharini. Na bahari ikachafuka. Na baadaye akaanza kuja kutembea akitembea kwenye bahari. Na walipomwona walipiga yowe kwa hofu. Haleluya. Walipiga yowe kwa hofu. Na baada ya kupiga yowe nini kilitokea? Sasa nini? Petro akamwambia, ikiwa ni Bwana, naomba nije nitembee na mimi juu ya maji. Sasa sawa, okay, sawa. Alipoanza kutembea upepo ukavuma. Ulipokuja akaona hofu. Nini kilitokea? Akaanza kuzama. Utasoma utakuta hapo humo ndani kwenye hiyo mistari 12. Iko 12 hiyo. Sasa utaanza kuona kitu cha kipekee hapo. Baada ya kuanza kuzama ndipo akaanza kumwambia Yesu, nazama. Unaanza kujiuliza kwa nini? Kwa sababu walikuwa na Yesu lakini mahusiano yao yalikuwa kwa jinsi ya msaada. Na ndio maana walipomwona walipiga yowe. Ngoja nione naye. Swala la mahusiano na Yesu ni swala la zaidi ya zaidi ya kile ambacho tunatazama. Yaani ni zaidi ya vile ambavyo unatazama, kwa sababu angalia, Yesu anahitaji anapokuja usiwe na shaka na yeye. Naelewa? Ngoja nikwambie. Sio swala anasema nini, ni swala unajitazamaje na unamtazamaje yeye. Kumwamini hakuji kwa sababu amesema yeye ni Mungu na kutekeleza kwa amani, ila ni kwa sababu yeye ni nani. Weka hizo beti kwenye hiyo ndogo. Ghafla mnafika mahali Yesu alitaka watangulie, watangulie, watangulie. Kuna watu ambao wanaingizwa kwenye matatizo kama Petro, wakina Petro walivyoingizwa, unaelewa? Alafu ghafla ukiwa ndani ya tatizo, Mungu anakuja anasema usiogope, mimi ni Mungu wako. Ghafla hofu inaingia ndani yako. Anasema huyu Mungu imekuwaje anasema na mimi kwa njia ya amani wakati ukiwa kwenye matatizo? Unajua nini tafuta? Ni mahusiano. Kama anatafuta mahusiano, nini kinatokea? Kama anatafuta mahusiano, nini kinatokea? Kwa sababu alitaka aone. Maana mahusiano yanalenga na umbali pia. Unajua moja ya gharama ya mahusiano ni umbali. Walimuona anaondoka. Wamuona amekaa mlimani, wao wanaondoka. Lakini jambo la pili alikuwa anataka ni kwamba awatokee bila kuwaona ametoka wapi. Si amemwacha kweli? Ngoja angalia. Umbali kati ya wewe na Mungu. Umbali kati ya wewe na Mungu. Sawa? Umbali kati ya nani? Na Mungu. Umbali kati ya wewe na Mungu unaweza ukasababisha kabisa na wewe mahusiano na Mungu akakata, na msaada wa Mungu akakata. Ngoja jaribu namna hii. Kama waliishi wamemwacha na ghafla yuko hapa amekuja hapo kwao. Na ghafla ndani yao mioyo yao imechanganyikiwa, wameharibika ndani yao kwa sababu ghafla ametokea, hawakumtarajia. Unaelewa? Nini kinatokea? Imani juu yake haipo. Unaelewa? Sasa twende kawaida. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo. Sawa. Sasa watu wengi kwenye swala la mahusiano hapa, wengine wanataka mpaka wamguse, wampapase, mpaka ndoto zije, ajifunue kwa ndoto au kwa jambo fulani, ndipo anasema unajua Mungu yupo hapa. Au atokeze jambo fulani atakuwa Mungu yuko hapa. Au aone nguvu zake. Kunaweza kusiwa na nguvu hata kidogo, lisitokee lolote, lakini yeye yuko hapo. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Swala la nini kinatokea? Unajua, kama unajua rafiki yako yuko mbali na unajua kabisa ili uwe naye ni lazima afunge safari, sawa? Hesabu zako zitabaki kwenye umbali.
Andika kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 6 na wa 8. Katika imani hakuna umbali. Useme nani amchukue Yesu kutoka kuzimu amlete au amtoe mbinguni kumleta chini, eh? Asema liko karibu na wewe. Ila Warumi 10 mstari ule wa 6 na wa 8. Sasa wengi kwenye namna ya mahusiano namna hii wanamuona Mungu aliye mbinguni, hamuoni Mungu aliye karibu nao. Unaelewa? Kwa hiyo wakati wowote ule unaweza ukashangaa Yesu akawa karibu yao, lakini wakaanza kumuita Yesu atoke mbinguni. Na unapoomba unafikiria umbali wa kutoka mbinguni mpaka duniani. Unajikuta maombi yaani ni kama ndani yako unaamua kupunguza tu kale hasira. Yeah? Utalia hapo, utaomba, lakini kwenye kichwa chako huna uhakika kama inaweza katokea. Na ndio maana angalia watu walio wengi tunaomba saizi, tunasubiri tukalale ili Mungu aseme na sisi. Kwa atakapofunga safari toka mbinguni ashuke, itakuwa usiku. Kwani nimekosea wapendwa wangu?
Maono.
Basi uende ujifunike na blanketi, unamsindikiza, nataka kulala nipate utulivu wa Bwana. Umbali. Lakini ukiona kwa namna hii ya ukaribu, huwezi kuanza kuona kwa jinsi hiyo. Okay. Fikiria unaomba afu nahisi Yesu ametega sikio kwenye mdomo wako. Unajua tulio wengi tunaweza tukafuta maombi yetu yote tukaanza afu tukakosa cha kuomba. Kwa sababu nahisi Yesu yuko mbali, ndio maana uko huru kusema yote, kulalamika, kusema yote. Si yuko mbali. Lakini kama ukijua siku katambua kwamba anakusikia kwa ukaribu, sio maandiko yanasema ukajua wewe yuko karibu kwenye kinywa chako, kuna maombi utaacha kuyaomba kabisa kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umeelewa ninachosema lakini?
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Umbali unaweza kupunguza mahusiano na kufanya mahusiano yawe batili. Umbali unapunguza mahusiano na kufanya mahusiano yawe batili. Kwa sababu hauwezi kuwa na uhakika na Mungu ambaye yuko mbinguni. Unaweza kuwa na uhakika na Mungu aliye ndani yako. Unaelewa ninachosema lakini? Kwani watu wanatoka wanaacha kumwamini Mungu, wanaenda kwa wanadamu. Wanasema wanamwamini Mungu, wanaenda kutegemea misaada kwa wanadamu. Umbali, distance, umbali. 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 Ukijaribu kufanya hivi. Wewe ni aya ya kawaida mlioyazoea. Hata ya mahusiano ya mapenzi tu. Asafiri aende mkoa mwingine, huko mkoa mwingine. Kila siku inapopita upendo unapungua ndani. Mwisho wa siku mahusiano hayapo. Akija unaona ni mgeni kabisa, hata kama hajafanya yote baya wala zuri. Umbali. Umeelewa? Kwa kama utaanza kuangalia kwa jinsia hata Mungu, kuna namna kule ndani kunabadilika. Utakuwa na Mungu wa mdomoni, lakini utakuwa na Mungu wa kweli. Na ndio maana ukitoka unaweza ukaomba kwenye chumba cha maombi we, ukaomba, ukitoka unaanza kuongea yote unayotaka kuyaongea. Hata kijingo unaongea. Yaani unakuwa mtakatifu kwenye chumba cha maombi ukitoka. Sawa tuna walevi huko. Sawa tuna wengine huko. Unawaza lolote lile. Unawaza lolote. Ule umbali wa kujua Mungu anaanza kuwa karibu na wewe kwa jinsi. Haijalishi uko barabarani, utaanza kumheshimu Mungu kama Mungu. Na ndani yako utaanza kumpenda Mungu. Kwa sababu umbali, nafasi yako na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi kumtegemea mtu msaada akusaidie kitu wakati yuko mbali. Unaelewa? Lakini una karibu.
Sasa haya ni mahusiano, unaelewa? Nimesema nitafundisha kwa jinsi ya nini? Ya mahusiano. Na ndio maana ukiona wengine waliosema Mungu anionaye sirini, Mungu yuko karibu na mimi, ilisababisha ndani yao waanze kubadilisha mtazamo wao. Hata baadhi ya vitu walivibadilisha. Hata baadhi ya vitu walivibadilisha. Unajua kwa nini? Kwa sababu mbali. Imani inakusogeza Mungu awe karibu. Unaona? Imani inasababisha Mungu awe karibu. Unapojenga mahusiano ya Mungu ya jinsi ya kiimani, unaanza kumwona Mungu kwa ukaribu zaidi kuliko kwa njia nyingine yoyote ile. Utamwona Mungu kwa ukaribu kuliko kipindi chochote, kuliko mahali popote, kuliko popote. Ubali. Na ndio maana hamjiamini, na ndio maana kuna baadhi ya mambo mengine hamwezi kuyashughulikia kiroho, na ndio maana mmekosa tumaini. Yaani mnaweza kujitoa kwa Mungu kwa kiasi fulani, sio kwa ukubwa, kwa sababu ndani yenu upendo ni mdogo. Unajua rafiki wa karibu unaweza kumsaidia zaidi kuliko ndugu yako wa mbali. Kuna mtu ananielewa? Yaani unaweza ukamwamini na kumsaidia zaidi rafiki wa karibu kuliko ndugu wa mbali. Nenda kaangalie hata kwenye maisha yako tu. Kuna umewekeza kwa marafiki zaidi kuliko ndugu wa karibu walioko mbali. Hata kama mmezaliwa tu pamoja, lakini rafiki wa karibu, ukaribu, thamani ya Mungu inaongezeka ndani yako. Kwa hakuna mahali utaipata thamani ya Mungu ni kwenye ukaribu wako kwa njia ya imani. Sasa simama.